Je, unafahamu kuwa kuna mvua mpya ya asidi inayoweza kuathiri ukuaji wa mimba? Si ukuaji wa mimba tu, mvua hii hunyesha kote duniani. Imezua wasiwasi mkubwa na tishio miongoni mwa wanasayansi. Mvua ya asidi kimsingi ni kemikali ambazo huingia angani kutokana na uchafuzi wa anga, ambapo huchanganyika na mvua na kuunda maji yenye asidi. Sasa wanasayansi wameonya kuhusu aina hii mpya ya mvua ambayo ipo kila mahali. Swali ni kwa nini wanasayansi wanaonya na wana wasiwasi? Asidi hii inaitwa trifluoric, yani TFA. Aina hii ya kemikali ni hatari ambayo haiharibiki wala kuoza kiurahisi ikishaingia katika mazingira. Wanasayansi wanasema kuwa ni tishio kwa kila kiumbe hai duniani, kwani ni ngumu kuondoa asidi hii mara moja inapoingia katika mazingira yetu. Asidi hii ya TFA hutoka kwenye viyoyozi, dawa za wadudu, dawa za kunyunyiza na hata kwenye majokofu, na ikishaingia katika mazingira haitoki tena. Lakini wanasayansi wamekuta TFA kwenye maji ya kunywa, chakula, majani na hata katika mkojo wa binadamu. Wanasema kemikali hii inaweza kuharibu maendeleo ya mimba na afya ya udongo, na wanaonya kuwa ni tishio la dunia katika mabadiliko ya tabia nchi. Swali linabakia, nini kifanyike? Baadhi ya nchi kama Denmark wamepiga marufuku dawa za viuatilifu 23 inayozalisha na kutoa asidi hii katika maji ya chini ya ardhi. Kemikali hii inayojulikana kama ya milele huenda ikaleta madhara ya milele. Hivyo tuchukue hatua mapema. Anza kukagua bidhaa zako unazonunua, rafiki yangu.